Balozi wa Hungary hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya, Mheshimiwa Zsolt Mészáros ameipongeza Tanzania kwa kusimamia vema sera zake za fedha na uchumi, hatua iliyoifanya iendelee kuimarika kiuchumi na kuahidi kuwa nchi yake itaongeza ushirikiano kwa faida ya nchi hizo mbili. Mheshimiwa Mészáros ameyasema hayo alipokutana kufanya mazungumzo na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba katika ofisi ndogo za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam. Alisema kuwa nchi yake imekuwa ikifuatilia kwa karibu maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Tanzania, ikiwemo hatua kubwa inazozichukua kuvutia uwekezaji wakiwemo wanaotoka nchini mwake. Aliahidi kuwa nchi yake iko tayari kushirikiana na Tanzania katika kuchangia maendeleo yake, hususan katika sekta za huduma za jamii kama vile maji, kupitia mpango wake maalum wa kushirikiana na serikali ujulikanao kama Tide Aid Facility.
We also noticed that Tanzania is one of the most stable in the region,
Pia tumebaini kwamba Tanzania ni nchi imara kiuchumi katika ukanda huu na ina mazingira mazuri ya uwekezaji.
and it's having a pro-investor climate now, and all the regulations seem to show that it's going in that direction to attract investments.
Imetunga sheria na kanuni zinazotupeleka huko kwenye ubora kwa ajili ya kuvutia uwekezaji.
I've been in touch with an investor
Nimekuwa na mawasiliano na mwekezaji mmoja kutoka Hungary kwa muda wa mwaka sasa, ambaye amenunua ekari 800 karibu na mji wa Bagamoyo kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kuchakata madini yatakayotumika kuzalisha mbolea.
and he has purchased 800 acres of land near Bagamoyo to set up an ammonia Ammonia is used for fertilizer. So now you have do
Tunafahamu kwamba sasa hivi Tanzania mnaagiza mbolea kutoka nje kwa ajili ya wakulima.
So this will help ease that logistic on the farmers.
Kwa hiyo mradi huu utawaondolea mzigo wa wakulima. Akizungumza na balozi huyo wa Hungary, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema kuwa uchumi wa Tanzania umeimarika, ambapo katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha uchumi umekuwa kwa wastani wa asilimia 5.6 ikilinganishwa na ukuaji wa wastani wa asilimia 5 katika kipindi kama hicho mwaka jana. Alisema kuwa makadirio ya ukuaji wa uchumi katika kipindi cha mwaka 2024-2025 ni wa wastani wa asilimia 5.4 na asilimia 5.8 mtawalia, kufuatia miongozo na usimamizi mzuri wa uchumi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And then this 5.8
Hizi asilimia 5.6 za ukuaji wa uchumi ni hatua kubwa tuliyoifikia kwa sababu tulishuka hadi asilimia 4.7 wakati wa Uviko 19. Na tunakadiria kwamba tunaweza tukafikia ukuaji wa uchumi wa asilimia 5.8 ifikapo mwaka 2025 kama njia ya kuturejesha katika hali yetu ya mwanzo ambayo tulikuwa tuna ukuaji wa uchumi wa asilimia 7 kabla ya Uviko 19.
COVID-19.
Amesema kuwa uimara wa uchumi wa Tanzania umethibitishwa pia na mashirika yanayofanya tathmini ya uwezo wa nchi kukopesheka duniani, ikiwemo taasisi ya Moody's ambayo hivi karibuni iliipandisha daraja Tanzania kutoka daraja B2 kwenda daraja B1, pamoja na taasisi ya Fitch ambayo imeipa Tanzania daraja B+ yenye mtazamo chanya, yani positive outlook. Dr. Nchemba amesema kuwa hatua hiyo imeifanya Tanzania na sekta binafsi kuaminiwa zaidi na taasisi za fedha za kimataifa kwamba zinaweza kuyafikia masoko ya fedha ya kimataifa na kuvutia uwekezaji wa mitaji na teknolojia kutoka maeneo mbalimbali duniani. Alitoa wito kwa wawekezaji kutoka Hungary kuja kuwekeza nchini katika maeneo mbalimbali watakaoona yanafaa kutokana na serikali kuweka mazingira bora yanayovutia uwekezaji.